Morogoro ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 19 kwa tuhuma za kuua mtu mmoja na kujeruhi wanne pamoja na kuua mifugo 79 na kujeruhi mifugo 72 ikiwa ni baada ya kutokea vurugu baina ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Dihinda wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Aidha, jeshi la polisi linamtafuta mmiliki wa shamba hilo Bakari Ramadhani ambaye anadaiwa kusababisha vurugu hizo kutokana na kutoa taarifa za uongo kwa jeshi la polisi na wananchi wenzake kuwa ng'ombe hao waliingia shambani kwake na kula mazao, jambo ambalo sio kweli na hivyo kusababisha kutoweka kwa amani katika kijiji hicho. Kasida Mulimila ana taarifa zaidi.
Lakini vile vile mwenye ng'ombe ambaye ni Shabani Kidaini naye tunamtafuta kwa sababu mwenye ng'ombe ni kati ya watu ambao waliwajeruhi wale vijana wawili.
Ni siku moja baada ya kutokea vurugu huko kijiji cha Dihinda wilayani Mvomero ambazo zimesababisha kupoteza maisha ya mkulima mmoja na wengine wanne kujeruhiwa, huku ng'ombe 79 wakiuliwa. Jeshi la polisi linajitokeza kwa wanahabari na kuzungumzia tukio hilo.
Lakini hadi sasa tumekamata watu 19. Kwa upande wa kujeruhi wanyama na wanyama hao kufa, waliokamatwa ni Musa Mhasha miaka 60, mkazi wa Dihinda, huyo ni mkulima. Ali Ramadhani miaka 63, mkazi wa Dihinda, na Emmanuel Dismas miaka 32, mkazi wa Dihinda. Kwa upande wa watu waliohusika na mauaji pamoja na kujeruhi, so kama mnavyofahamu, baada ya ng'ombe wale kuzuiliwa, kwa sababu kilichofanyika ni mchezo tu wa tunafikiri sisi kwa maoni yetu ni kwamba watu walikuwa wanatafuta riziki kwa maana ya kuunda kosa.
Hata hivyo, jeshi la polisi limezungumzia hali ya majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Bwagara na Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Wawili ambao mmoja wao alikuwa ni Mohamed Musa aliyepoteza maisha na Charles Paulo ambaye bado anaendelea kupata matibabu. Askari waliokuwa wamejeruhiwa wameruhusiwa wote hospitalini pale Turiani Hospital, isipokuwa H5178 PC Peter tumempeleka referral Muhimbili na anaendelea vizuri. Sasa
Watuhumiwa waliohusika na matukio hayo, jeshi la polisi linaendelea kuwahoji wote waliokamatwa na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Kaselo Damgeni Mlimila, Star TV,